أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. Siku ya kwanza ya Dhulhijja, siku ya kwanza ya mfungo tatu, ni siku ambayo ndiyo imefanyika ndoa ya bibi yetu, mama yetu, kiongozi wetu, mama muheshimiwa Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Siku ya kwanza kabisa ya mfungo tatu Dhulhijja, mwezi mosi, ndio ilikuwa ndoa ya mama huyu. Katika sherehe hizi za kukumbuka mazazi ya Bibi Fatima alaiha salam, napenda tumzungumze Maulati Zahra ndani ya muda huu tuliokuwa nao ambao hautozidi nusu saa. Tumzungumze katika nukta tano zifuatazo. Nukta ya kwanza, man hiya Zahrau? Zahrau ni nani? Zahra ni nani? Fatima binti ya Mtume ni nani? Nukta ya pili itakuwa ni alladhina taqaddamu bikhitbatiha, watu waliomposa Bibi Fatima. Nukta ya tatu, hayatuha zawjia, maisha yake ya mume na mke. Na nukta ya nne, tarbiyatuha liauladiha, namna Bibi Zahra, Bibi Fatima alivyowalea wanawe. Nukta ya tano, al-ibar fi lhaditha, tunajifunza nini katika tukio hili la kuzaliwa binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ama kuhusu nukta ya kwanza, Zahra ni nani? Tunapomzungumzia Bibi Zahra, Tunamzungumzia mwanamke ambaye ni imraatun kamilatun. Kwanza ni mwanamke aliyekamilika. Pili, imraatun mutadayinatun. Tunapomzungumzia Zahra, tunamzungumzia mwanamke mcha Mungu, mutadayina, aliyekamata dini. Tatu, tunapomzungumzia Zahra, tunamzungumzia mwanamke ambaye ni mwanamke mithaliyatun, mwanamke wa kupigiwa mfano, mwanamke wa kuigwa. Imraatun kamilatun, mwanamke aliyekamilika. Katika riwayat kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume anaelezea ya kwamba kamula minar rijali kathirun, wanaume wengi wamekamilika. Mwanamume aliyekamilika si mmoja. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwanamke aliyekamilika. Hilo ni jambo la shakka fihi. Sayyiduna Muhammad ni mwanamume aliyekamilika. Hatuna shaka Sayyiduna Ali ni mwanamume aliyekamilika. Hatuna shaka mitume wote ni wanaume waliokamilika, lakini wanawake waliokamilika, kamula minar rijali kathirun, wamekamilika wengi katika wanaume. Wakamula minan nisai arba'atun, na wamekamilika katika wanawake wanne. Wanawake wanne hawa ndio wakamilifu. Wa kwanza wao ni nani? Wa kwanza wao ni Asiyatu bintu Muzahim. Asiya ambaye ndiyo alikuwa mume wa kafiri mkubwa Firaunu aliyepituka mpaka. Mama huyu aliyekuwa mcha Mungu wa hali ya juu, ambaye ndiyo ilikuwa sababu ya uhai, ndio ilikuwa sababu ya uhai na kubakia salama salmini Musa mtume wa Mungu alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Asiyatu bintu Muzahim, mwanamke aliyekamilika, mwanamke aliyepambana, akamwambia mumewe Firaun, alipokiona kitenga ndani ya bahari kinaelea, ndani ya mto Naili kinaelea, akamwambiaje? Kitenga kikaletwa. Firaunu alipoangalia ndani ya kitenga akapata kwenye kitenga kuna mtoto wa kiume. Na kipindi hicho Firaunu alaihi laainullah alikuwa akiwaua wakiwa hai watoto wa kiume, yuqatilu abnaahum wayastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Allahu akbar. Watoto wa kiume alikuwa anawaua, watoto wa kike anawaacha wazima. Mungu anasema hakika Firauna alikuwa ni katika waharibifu. Lakini kwa baraka ya Mama Maryam, kwa baraka ya Mama Asiya na alivyomshawishi Firaun, Firauna akakubali. Asiya akamwambia, huenda mtoto huyu natakhidhuhu walada, huenda tukapata mtoto. Kweli Firauna akamlea Musa, lakini malezi hasa yalikuwa ni ya Mama Asiya, mcha Mungu na mtu wa peponi. Huyu ni mwanamke aliyekamilika. Mwanamke wa pili ni nani? Ni Maryam. Maryam mama yake Isa au Jesus, Yesu Kristo kwa ndugu zetu wa Kristo. Sisi ni Isa alayhi salam, mtume wa Mungu.
Mtume huyu aliyezaliwa ni mwanamke anaitwa Maryam, mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye kwa sababu ya ibada zake na uchamungu wake wa hali ya juu aliyokuwa nao alifikia daraja, hana chakula, amefunga, ananyanyua mikono, chakula kinatoka mbinguni, kinatoka peponi, kinaletwa kwenye mihrabiha. Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Anaingia Zakaria, anaona kuna mahindi, ha? Anaona kuna apple, anaona kuna matunda tofauti mazuri ya kupendeza. Anamwambia, anna laki hadha Maryam, umepata wapi matunda haya? Anamwambiaje? Qalat hiya min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bishu bighairi hisab. Haya yanatoka kwa Mungu, Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Zakaria akafunguka kichwa kwamba kumbe Mungu anaweza akakupa hata kama huna. Hunalika daa Zakaria rabbah. Hapo Zakaria akanyanyua mikono. Sasa Zakaria ametoka amefadhaika, analia, kumbe Mungu unaweza ukamsaidia mtu ukampa mtu hata kama hana. Mungu basi na mimi naomba unipe mtoto, nimekuwa mtu mzima miaka 70 80 sina mtoto, mke wangu naye ni tasa, wa mraati aqir, mke wangu ni tasa hazai, Mungu nipe mtoto. Fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashiruka biyahya. Allahu akbar. Zakaria akapata uelewa kwamba kumbe Mungu anaweza akakupa hivi hivi, akaomba akampata Yahya. Yahya akapewa utume kakiwa katoto kadogo. Ya Yahya khudhi lkitaba biquwa wa atainahu lhukma sabiya, tukampa sheria na taratibu, kakawa kadogo, kakiwa kadogo kanacheza. Mwanamke wa pili aliyekamilika ni nani? Ha? Maryam. Mwanamke wa tatu ni Khadija, Khadijatul Kubra, Khadijatu bintu Khuwailid. Wama adraka man hiya Khadija, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khadija, wama adraka man hiya Khadija. Khadija ambaye mwenyewe Mtume mpaka amekufa Mtume kila siku anamtaja Khadija. Mtume akitoka akirudi Khadija, likitokea jambo Khadija. Kana yuhibbuha hubban shadidan, hubban adhiman, hubban jamma, alikuwa akimpenda mno. Moja katika wake zake siku moja wivu ukamjia, unajua tena kina mama, wivu ukamjia, we kila siku niona Khadija, uchenda hivi Khadija, uchenda hivi Khadija, fanya hivi Khadija, ukitoka Khadija, ni uwe na Khadija, Khadija, Khadija. Mungu amekupa wanawake wadogo hawa, ni wewe na Khadija tu. Mungu amekupa wanawake wadogo wazuri, we kazi yako ni Khadija. Kwanza alikuwa kibogoyo wa Khadija, miaka 40 unamuoa, miaka 50. Mtume akakasirika mpaka mishipa ikamsimama, akamwambia mkewe huyo aliyesema, ma abdalani Allahu khairan minha. Haitaki salawatu hiyo. Mungu hajanipa mwanamke bora zaidi na mpendwa zaidi kama Khadija. Mungu hajanipa. Akaeleza Khadija amemfanyia nini katika maisha yake. Kwa hivyo mwanamke wa tatu katika wanawake waliokamilika ni nani? Khadija. Wama adraka man hiya Khadija. Fedha yake imetumika kwenye kueneza kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwanamke wa nne aliyekamilika ni nani? Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mwanamke wa nne ni Fatima binti ya Mtume, ni mwanamke aliyekamilika. Allahu akbar. Nikueleze nini katika ukamilifu wake, lakini naomba uchukue moja tu uondoke nalo, uende nalo Kondoa. Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Kwa nini aliitwa Zahra? Yani Zahra mwanamke, yani Zahra ni kitu chenye kung'aa, sawa sawa, eh? Kitu chenye kung'aa, kitu chenye kutoa nuru, kitu chenye kutoa mwangaza. Kwa sababu Zahra alikuwa akisimama fi mihrabiha, katika sehemu yake ya kuswali, akisimama pale, nuru inaenea chumba alichokuwepo na inatoka moja kwa moja nuru mpaka mbinguni. Huyo ndiyo mama anayeitwa Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa hiyo tukimzungumza Zahra, tunamzungumza mwanamke aliyekamilika, tunamzungumza mwanamke mutadayina, mcha Mungu, ucha Mungu wa kupita kiasi. Sitaki nizungumze habari ya salatu leili yake, lakini nataka nikueleze aliposafiri, walipoondoka wanakwenda zao Makka, wanakwenda zao Madina, afwan, katika hijra. Katika hijra wanatoka zao Makka wanakwenda zao Madinatun Munawwaratun, wanakwenda zao Madina. Walipofika njiani wakapiga hema wakalala mahala panaitwa Nukhaila. Panaitwaje? Wakapiga mahema wakalala. Usiku ule wote Fatimatu Zahra alikuwa kazi yake ni kusoma Quran, kazi yake ni kusoma Quran, ni kufanya dhikri, kumtaja Mungu, ni kusimama kuswali, ni kusoma dua. Ndio ilikuwa kazi yake. Jibril akamshukia Sayyiduna Muhammad yuko Quba, na aya nzima hizi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allahu akbar. Aya hizi ambazo zinamsifu mtu anayemtaja Mwenyezi Mungu akiwa amesimama, akiwa amekaa, akiwa amejilaza ubavu, akiwa katika hali zote, alafu wanafikiria kuhusu mbingu na ardhi. Mungu hujaumba mbingu na ardhi kwa upuuzi. Ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Aya hizi zimemshukia mwanamke ambaye tunakumbuka siku ya kwanza ya mfungo tatu, tunakumbuka ndoa yake Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Tukimzungumza Zahra, tunamzungumza imraa mithalia, mwanamke wa kupigiwa mfano, si mwanamke wa kawaida. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, nukta yetu ya pili ni watu waliotaka kumuoa Bibi Zahra. Kila mtu kwa kweli alikuwa anaona ni fahari awe yeye ndiyo mume wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi watu wengi wakenda kumposa, lakini hatutomsahau katika watu waliokwenda kumposa Bibi Fatima, khalifa wa kwanza Abu Bakar ibnu Abi Quhafa. Abu Bakar alikwenda kumposa Bibi Fatima, akaenda mpaka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, nimekuja leo kumposa binti yako. Mtume akamwambiaje? Akamwambia, innaha saghiratun. Haitaki salawatu hiyo.
Kweli Abu Bakar umekuja, kweli we ni mwenzangu, niko na wewe, lakini sasa bado huyu binti mdogo, innaha saghiratun, bado ni mdogo. Abu Bakari akaondoka. Akamwambia Umar, bwana, nimekataliwa, nimeambiwa mtoto watu bado binti ya watu mdogo. Umar akasema mimi Muhammad nauweza, mtume nauweza. Mimi ataniozesha tu nakwenda. Sinamjua tena Umar. Akatoka bwana Umar, chap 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 chap, mpaka mbele za mtume. Akafika anamwambia, ya Rasulallah, innani mukhatibun bintaka Fatima, nimekuja namposa binti yako Fatima, uniozeshe. We nimekuozesha binti yangu Hafsa, na we uniozeshe binti yako Fatima. Mtume akaangalia chini, akamwambia Umar, antadhiru fiha amra rabbi,
صلوا على أبي الزهراء محمد.
antadhiru fiha amra rabbi, nasubiria maelekezo ya Mungu. Umar, kweli nakupendaga, napenda nikuozeshe binti yangu, lakini mpaka Mungu anipe amri. Mimi jambo la Zahara haliko mikononi mwangu, nikipewa amri na Mungu nikuozeshe na kuozesha. Antadhiru fiha amra rabbi, nasubiria Mungu mwenyewe aseme. Umar akatoka akaambia, bwana, kimenuka, sikufanikiwa kila nilivyojitahidi bwana. Kilikuwepo kidume, ni businessman, ni ha? Businessman, ni businessman, fanya biashara mkubwa kipindi hicho, ana fedha, fedha ipo. Kidume hicho kinaitwa Abdurrahman bin Auf, kikasema mimi nakwenda, na nikifika kwanza naanza kutoa fidha, naanza kutoa fidha baba, mishiko. Abdurrahman bin Auf akaenda kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika akamwambia, ya Rasulallah, nimekuja kumposa binti yako kwa mahari kiasi kadhaa, kwa mahari kiasi kadhaa, fedha ipo. Mtume kwanza akakasirika, anakutajiwa mali, akakunja uso mbele za Abdurrahman bin Auf kutaka kumuonyesha kwamba Zahara huwezi ukamchukua kwa mali, Zahara ni zaidi ya mali, na mimi mwenyewe mali mbona kama nikitaka dunia nzima iwe mali inakuwa dakika tu. Kulikuwa na vichanga kokoto kokoto, Mtume akazikamata akazishika. Alipozishika zile kokoto akazifinganya hivi, alafu akaziachia. Alipoziachia kokoto zikamsabihi Mungu, zikasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Alafu akazigeuza kwa dakika kadhaa, alafu akazileta mbele. Alipozileta mbele, kokoto zimebadilika, zimekuwa fedha na dhahabu. Naomba mumswalie Mtume na ali zake. Khalifa wa kwanza Abu Bakar ibn Abi Quhafa akamkosa Zahara. Umar ibn al-Khattab akamkosa Zahara. Abdurrahman ibn Auf akamkosa Zahara. Alipopewa amri akaambiwa, zawiji nura minan nur, iozeshe nuru ambayo ni Ali, kuiozesha nuru nyingine. Ndoa ya Ali ikafungwa mbinguni, karamu ikaliwa mbinguni, ikasherehekewa mbinguni. Muhammad ibn Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim akapewa amri sasa muozeshe Ali ibn Abi Talib huko duniani, mbinguni tayari amekushaozeshwa. Mtume amekaa anasubiria Ali yuko wapi, anamwambia Ummu Salama, hakuna mtu anagonga. Ali yuko wapi? Mbona kama nasikia sikia harufu? Ashapewa amri muozeshe. Zawiji nura minan nur. Ghafla nasikia Mtume mlango unagongwa, hodi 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 hodi. Sayyiduna Muhammad anamwambia Asma binti Umais, haraka fungua, huyo ni Ali, rajulun yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasulu ma'tuf, ni mtu anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume naye vile vile wanampenda. Akafunguliwa mlango wa Ali. Ali alipofika, Ali akaanza kujingatangata. Mtume anatisha, huwezi kutamka ukazungumza mbele za mtume. Ali amekwenda na ndugu yake, kaka yake anaitwa Aqil. Ali anaanza kujingatangata, anataka kusema. Basi mtume na furaha anamwambia Ali, ya Ali, qul ma tasha, sema unachokitaka tutatekeleza chochote. Ali akaanza kujingatangata, ya Rasulullah, mimi bwana, anta rabbaitani saghira, umenilea kutoka mimi ni mdogo, na nimeona hivi sasa na mimi niwe na nyumba yangu, kwa hiyo nimekuja. Takallam ya Ali, takallam. Naomba salawatu. Ali, zungumza, usiwe na hofu. Basi mimi nataka leo nimekuja bana, nimpose binti yako, uniozeshe na mimi niwe na nyumba yangu, na mimi nitulie. Mtume akamwangalia Ali, akamwambia Ali, nimekuja kumposa binti yangu kweli? Ali, unafanya utani? Akamwambia ndio, ndio Rasulullah. Akamwambia sasa utanipa mahari kiasi gani? Binti yangu lazima mahari, huwezi nikakuozesha bure hivi hivi Ali tu. Akamwambia mahari yangu ni dirham 500. Nenda kauze panga zako hizo, nenda kauze vitu vyako, uniletee dirham 500 nikuozeshe hapa. Mtume akamuita binti yake Maulati wa Sayyidati Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Akamwambiaje? Akamwambia, mwanangu, binti yangu, kipenzi changu, qurratu aini, binti yangu mpendwa, Ali amekuja kukuposa, ataka akuoe, unasemaje? Fatima Zahra akashindwa kuongea, akaangalia chini tu, akawa hawezi kusema chochote. Mtume akasema sukutuha ridaha. Naomba salawatu. Huyo ndio Bibi Fatima, Fatimatu Zahra, ambapo leo tunakumbuka ndoa yake ambayo ni ndoa ya kupigiwa mfano. Maisha yake ya mume na mke ni maisha ya kupigiwa mfano. Sitosahau katika maisha yake ya mume na mke, sintosahau katika maisha yake na mume na mke alhubbu almutabadal, mapenzi ya hali ya juu waliokuwa nayo. Ali alikuwa akimpenda Fatima kupita kiasi, na Fatima naye alikuwa akimpenda Ali kupita kiasi. Mpaka nakumbuka siku ile ya Fatima amekufa, Ali katika maneno alisemaje? Alisema likulli ijtima'in min khalilaini firqa wa kullu alladhi duna almamati qalilu wa inna iftiqadi Fatiman ba'da Ahmada dalilun ala alla yaduma khalilu. Khalil, sema marafiki wawili mnaopendana, hata mkikaa mahali pamoja, basi kuna siku lazima mtaachana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku ya ndoa ya Bibi Fatima, nyote nyinyi ambao hamjaoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeni taufiq na awapeni nguvu. Siku kikifika kipindi cha kuoa, Mwenyezi Mungu awapeni wanawake waliokuwa wema na wanawake waliokuwa tahara. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku mtakapofikia marhala ya kuoa, Mwenyezi Mungu awaozesheni wanawake ambao ni huru laini hapa hapa duniani, na kesho awaozesheni wanawake ambao ni huru laini kesho akhira. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ikifika muda wenu wa kuoa, muoe wanawake ambao mkiwaona mtakuwa mnafarijika na kusikia raha na kufanya ibada kwa wingi na kujituma katika maisha, na Mungu asiwapeni wanawake ambao watakuwa ni balaa kwenu nyinyi. Mwisho siku mtakapooa, Mungu awafungulieni milango ya riziki, mpate riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.